Amen.
I told you,
Niliwaambia
after ancient portals from God open,
baada ya mianya mbinguni ya Mungu kufunguka,
ancient demon they will be arrested.
mianya ya kale ya mapepo yatakamatwa.
So unanielewa?
Do you understand?
I want to finish these two demons.
Nataka kumaliza haya mapepo mawili.
This spirit inside of my daughters.
Hizi roho zilizokuwa ndani na za binti zangu.
Then you look it around again.
Pia tutatafuta tena zingine.
You are who?
We ni nani?
Let me begin with this one.
Ngoja nianze na huyu.
You are who?
We ni nani?
I am the auntie.
You are the auntie.
Yeah.
Wewe ni shangazi.
How many old are you?
Una miaka mingapi?
How years? How old are you?
Una miaka mingapi?
Hey! Speak to me.
Ongea na mimi.
How old are you?
Una miaka mingapi?
For 1 minute. For 1 minute.
Kwa dakika moja.
Sit down for 1 minute.
Kaeni chini.
This is how God now is moving.
Hivi ndivyo Mungu anavyotembea.
Ancient portals.
Mianya ya kale.
How old are you? You are the auntie.
Una miaka mingapi? Wewe ni shangazi.
From where?
Kutoka wapi?
Ask the mother.
From where?
Ask the mother.
Where you come from?
Unatoka wapi?
Congo.
Kongo.
Congo in the building. Congo in the building.
Kongo ndani ya nyumba.
How old are you?
Una umri gani?
Eh? You don't want to speak.
Hutaki kuongea.
You don't want to speak.
Hutaki kuongea.
What do you want? Why you are here?
Unataka nini? Kwa nini uko hapa?
And what do you want?
To kill
Eh?
the family.
You want?
To kill the family.
You want to kill your family?
Unataka kuua familia?
To kill the family.
Unataka kuua familia?
The entire family.
Familia nzima.
Auntie. You want to kill your own generation?
Shangazi. Unataka kuua kizazi chako mwenyewe?
Bring her here.
Nileteni hapa wewe.
Help your brother. Goes better for a moment. Be careful with your other brother. You.
Wewe.
Do you know me?
Unanifahamu mimi?
Do you know me?
Unanijua mimi?
Do you know me?
Unanijua mimi?
Do you know me? Do you know where I come from?
Unanijua mimi? Unajua wapi natokea?
Do you know where I come from?
Unajua wapi natokea mimi?
Do you know me?
Unanijua?
Auntie, you are not allowed
Shangazi. Huruhusiwi.
anymore.
And the middle name is Anis.
Hear me.
Nisikie.
You are not allowed anymore to torture this family.
Huruhusiwi kutesa familia hii.
You are not allowed.
Huruhusiwi. Huruhusiwi.
They are here for Jesus.
Wapo hapa kwa ajili ya Yesu.
And Jesus is the reason of their destiny.
Na Yesu na ndo sababu ya hatima zao.
Not you, aunt, with your witches.
Sio wewe shangazi na uchawi wako.
You died with your own problems.
Umekufa. Umekufa na matatizo yako mwenyewe.
This is the daughter of Isaiah.
Huyu ni binti wa Isaiah.
She is not your daughter.
Sio binti yako.
So now tonight, I kill you again in the spirit.
Kwa hiyo leo ninakuua tena rohoni.
I bury you.
Ninakuzika. Amen.
From now.
Kuanzia sasa.
From now.
Kuanzia sasa.
From now.
Kuanzia sasa.
Yeah?
Leave us alone.
Leave us alone. How many of you?
Tuachie. Mko wangapi?
19.
19.
19.
19 what?
19 demons.
Ni bora ungenyosha mkono wako huko.
It's better you raise your hand there.
19 what? 19 what?
19 nini?
Demons. Let us see what the Lord shall see.
19 mapepo.
What shall do
Ngoja tuone Mungu atafanya nini.
to this few. Wale walikuwa wangapi kwa Mgerasi? Kwa Mgerasi walikuwa wangapi? Legion. Walikuwa 6,000, si ndio? You are 19.
Nyie mpo 19.
19.
19.
Do you know Jesus alifukuza mapepo 6,000?
Do you know Jesus cast all
Huh?
6,000 demons?
And because of pride, you are not even praying for me that I cannot send you to hell. Kiburi chake kinamfanya asiniombe nisimpeleke kuzimu kabla muda wake. Because of pride.
Kwa sababu ya kiburi.
Father Jesus, I pray in the name of Jesus.
Baba Yesu, ninaomba katika jina la Yesu.
As you casted out those 60,000 demons,
Ulivyowatoa wale mapepo 6,000,
These 19 demons, I send them to hell from now.
Hawa mapepo 19 ninawapeleka kuzimu kuanzia sasa.
Deborah with your family,
Wewe na familia yako Deborah.
Deborah with your family, you shall ever die.
Deborah na familia yako hamtokuja kufa.
Auntie, I bury you.
Shangazi, ninakuzika.
I arrest you.
Ninakukamata.
You will ever exist in the spirit and more
Hautakuja kutokea rohoni tena
as a hovering spirit.
kama roho zinazozurura.
You will ever, hautazunguka rohoni tena.
You will never move around.
You will ever exist in the spirit anymore.
Wewe hautakuja tena kutokea rohoni.
I tie you to the hell. Na kufunga kuzimu, hautotoka tena.
Ninakufunga kule zimu. You will never come out again.
Now and forever.
Sasa na za milele.
Angels of God, arrest them, all of them.
Malaika wa Mungu, kamata wote, kamata wote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Deliverance take place.
Ukombozi ukachukue nafasi.
Take place. Take place.
Chukua nafasi. Chukua nafasi.
Take place.
Chukua nafasi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. All of you.
Wote.
All of you. All of you.
Nyie wote, nyie wote.
All of you. All of you.
Nyie wote.
May the fire begin with your feet.
Ngoja moto ukaanza na miguu yenu.
From now. From now.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa.
I don't have time. You. Die!
Kufa.
All of you. One after another.
Wote. Mmoja baada ya mwingine.
One after another.
Mmoja baada ya mwingine.
From the auntie to a friend.
Kuanzia shangazi mpaka marafiki zake.
One after another.
Mmoja baada ya mwingine.
Die, all of you.
Kufa nyie wote.
One after another. Angels.
Mmoja baada ya mwingine.
Hurry, hurry up. Chop, chop, chop. Angels.
Malaika, do hurry up.
One after another. One after another. One after another.
Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
I said hell. One after another. One after another.
Nimesema mmoja baada ya mwingine.
You will know you have met a man.
Utajua kwamba umekutana na mtu.
You said you don't know me.
Umesema hunijui.
One after another.
Mmoja baada ya mwingine.
Angels continue.
Malaika endeleeni.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
One after another.
Mmoja baada ya mwingine.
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 They are remaining few now.
Wamebaki wachache sasa.
Say one after another.
Sema mmoja baada ya mwingine.
Die one after another.
Kufa mmoja baada ya mwingine.
It is happening now. Don't know the reaction.
Inatokea sasa.
Ancient demons.
Mapepo ya kale yako 19.
19 demons. An army fighting your family.
Jeshi inapigana na familia.
Just touch, shika mkono wake tu, usimshika wala hivyo.
Touch your hand.
God is good. No problem, son.
Mungu ni mwaminifu.
There are few.
Wako wachache.
One after another.
Mmoja baada ya mwingine.
Continue. Angels of God. Slaughter one after another.
Malaika wa Mungu. Chinja mmoja baada ya mwingine.
Now.
Sasa hivi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
One after another.
Mmoja baada ya mwingine.
Finish up, finish up, finish up, finishing up, finishing up, finishing up, finishing up.
Malizia, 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 malizia. Malizia. Malizieni.
Kai, finishing up.
Malizieni.
Malizia wote, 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 wote.
All of them, finish them.
Finish them, finish them, finish them, finish them.
Wamalize. Maliza wote.
Yeah, maybe I can't cast out a demon.
I cannot, siwezi kulitoa pepo.
Siwezi kutoa. I kill a demon.
Naua pepo.
Because when I cast out, they will come back.
Kwa sababu nikilitoa watarudi.
Or they will enter another man.
Au wanaweza kumwingia mtu mwingine.
So nitampa kazi mtu wa Mungu mwingine akakutana na pepo.
I shall give another duty to another man.
Na likitoka hapa itaenda na hasira, limepigwa moto wangu.
Yes.
Huyo mtu litakayemvamia litaharibu zaidi. It's better to kill all of them.
Ni bora kuwaua wote.
When they come, let us deal with another spirit.
Ngoja wakija, ngoja tudili na spiriti zingine.
You auntie, die!
Wewe shangazi, kufa wote.
All of you, from now.
Kuanzia sasa.
Free.
Huru.
Free. Free, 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 free.
Huru, huru.
Take your ring and move.
Chukua pete yako na uondoke.
All of them. Now, your time is over.
Nyinyi wote. Muda wenu umekwisha.
You don't have enough time.
Hamna muda wa kutosha.
Your time is over.
Muda wenu umekwisha.
You can't spend my time.
Huwezi ukatumia muda wangu.
Your time is over.
Muda wenu umeisha.
Your time is over.
Muda wenu umeisha.
Your time is over.
Muda wenu umeisha.
Your time is over.
Muda wenu umekwisha.
Out!
Nje, toka.
Tonight,
Die.
Kufa.
you're going with this girl.
I can't listen anymore.
Siwezi kukusikiliza tena.
It's better to remove that mic. I don't listen anymore now.
Siwezi kusikiliza tena sasa hivi.
The judgment time.
Ni muda wa hukumu.
I rise ancient vengeance of God. Hasira ya Mungu ikawake juu yenu. All of you.
Wote.
Now.
Sasa.
1,
1, 2, 3.
2, 3. Vengeance of God.
Hasira ya Mungu ikachukue nafasi.
Take place.
Huru.
From now.
Kuanzia sasa.
Deborah, wake up.
Deborah, amka.
You are delivered.
Umekombolewa. Amen. Glory to Jesus.
It's better to glorify Jesus.
Ni bora mkamtukuza Yesu.
When they come to you,
Wakija tena kwako, wataniona mimi.
they will see me. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
When they come in your house, let them see ancient portal.
Wakija nyumbani kwako, ngoja wakaone mianya ya kale.
I want to remind you that we are heaven portal.
Nataka niwakumbushe, sisi ni milango ya mbinguni.
We are not far.
Sisi hatuko mbali.
We are heaven portal.
Sisi ni milango ya mbinguni.
We are not far from ancient portal.
Tuko mbali na mianya ya mbinguni.
Heaven is the ancient city.
Mbingu ni city ya kale.
Ni mji wa kale.
Ni mji wa kale.
And we are only ancient portal.
Na sisi ndio ule mji.
Before the existence of this world.
Kabla hata kuanza kwa huu dunia tulikuwepo.
We exist. I mean, I wonder, men of God, wanasema hizi huduma za juzi juzi. Do you know where we come from? We are ancient one.
Unajua sisi tumetoka wapi? Sisi ni wale wa kale.
You are blessed.
Mbarikiwa.
Woman of God.
Mwanamke wa Mungu.
I saw a woman of God that is laying hand over her.
Nimemwona mwanamke wa Mungu ambaye amemwekea mkono juu yake.
The lowest dimension in the spirit.
Na kiwango kidogo cha roho.
Amen.
When she did it, he taken her dimension.
Baada ya kufanya vile, akachukua kiwango chake.
He pulled down her dimension.
Akashusha kiwango chake.
From my dimension to the dimension of that woman of God.
Kutoka kwenye kiwango changu mpaka kwenye kile kiwango cha yule mwanamke wa Mungu.
That woman, she allowed those demons to come in.
Kwa yule mwanamke akaruhusu yale mapepo kuingia tena.
Because of the dimension of that woman.
Kwa sababu ya kiwango cha yule mwanamke.
Because when I lay hand on you, means you are under my dimension.
Kwa sababu nikikuwekea mkono kwamba ni uko,
No matter how dangerous you are.
haijalishi uko hatari kiasi gani.
When another man of God with the lowest dimension, when he lay hand on you, you are going down in the spirit.
Mtu wa Mungu tena mwingine akikuwekea mkono, unashuka rohoni.
When you meet with Elijah and he anoints you, he is pulling up in the spirit.
Ukikutana na Elijah na akikupaka mafuta, anakuita juu rohoni.
That's why it's not easy for anyone to lay hand on you.
Ndio maana sio rahisi kila mtu akuwekee mkono.
He can pull up or downgrade.
Downgrade.
Anaweza akakuinua au akakushusha.
That is what happened.
Ndio hivyo kilichotokea.
If you remember, that's why I asked who prayed for her.
Ndio maana nikakuuliza nani alimwombea?
That is what happened.
Hivyo ndivyo kilivyotokea.
Demons ambao tuliwafukuza, they take a chance.
Mapepo wakachukua nafasi, wakaona mlango, kiwango.
They saw a door, a dimension. That's where they entered.
Ndio maana wakaingia tena.
But not from today.
Lakini sio kuanzia leo.
Amen.
You are delivered. In the name of Jesus.
Umekombolewa katika jina la Yesu.
You are delivered. I cover you in the name of Jesus.
Umekombolewa. Ninakufunika kwa jina la Yesu.
Jesus is still a Messiah.
Yesu bado Mesia.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
You are blessed. Don't fear.
Usiogope.
Amen.
Amen.
Don't fear.
Usiogope.
Amen.
Amen.